Na huku hayo yakijiri, Rais William Ruto ametangaza mazungumzo ya kitaifa kati ya vijana na wadau wengine kuanzia Jumatatu ijayo ili kuangazia masala yanayoendelea kuibuka humu nchini. Rais amewataka vijana kusafisha nia na kujitokeza kwa mazungumzo hayo ya siku 6. Na kama Emmanuel Too anavyoarifu, hatua ya kinara wa Azimio Raila Odinga kuunga mkono mazungumzo hayo imemweka njia panda na vinara wenzake wa muungano huo na hata vijana mitandaoni.
Ilikuwa hotuba ya pili baada ya kutiwa saini kwa mswada wa Tume ya Uchaguzi na Mipaka IEBC wa mwaka 2024, Rais William Ruto na kiongozi wa Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga wakitoa rai zao kwa vijana kuja kwenye meza ya mazungumzo. Rais William Ruto akitangaza kwamba mchakato huu uliotangazwa siku kadhaa zilizopita utaanza Jumatatu ijayo.
That a membership of 150 representatives of various stakeholders, 50 of whom shall be young people of Kenya. The other 100 will be representatives of all the other sectors.
A dialogue is the way forward out of the crisis that we are having today in our country. We've agreed that we give people an opportunity to be heard.
Rais anasema vijana watapewa nafasi kubwa zaidi katika meza hiyo ya mazungumzo na kuwa matakwa yao yatashughulikiwa.
The various stakeholders will be required to submit their representatives by Friday this week.
Kwa matamshi ya rais kuhusu mwonekano mpya wa siasa, maswali yameibuka kuhusu je, ana nia kubuni serikali mseto?
Working together for us to address the current economic situation through a broad-based political arrangement and to rally the country forward.
If we are not careful, all of us will get thrown out by the Gen Zs because they say we have come of age. You say that we are leaders of tomorrow, we are leaders now.
Taarifa ya leo aidha ilionekana kumtenga kinara wa Azimio Raila Odinga kutoka kwa vigogo wenzake chamani Kalonzo Musyoka aliyehudhuria hafla ya kwanza ya kutia saini mswada wa IEBC akikosa kujitokeza kwa hotuba ya pili ya mazungumzo. Kalonzo badala yake alienda kwenye mtandao wake wa X akisema vijana wa Gen Z wanataka vitendo, akisema kilichochangia mgogoro wa sasa wa kitaifa ni kutotekelezwa kwa ripoti ya NADCO. Hali ilikuwa sawia kwa viongozi wengine wa Azimio wakiweka pingamizi zao mitandaoni. Kinara wa NARC Kenya Martha Karua akisema mazungumzo hayo ni mtego wa kunasa na kuhujumu ajenda ya vijana wa Gen Z na kusisitiza kuwa mazungumzo yatafua dafu tu ikiwa wazungumzaji watakuja na nia nzuri. Kiongozi wa DAP Kenya Eugene Wamalwa aliweka ujumbe mfupi kwenye mtandao wake wa X akisema hatahusika kwenye mazungumzo hayo. Kwa upande wake, katibu mkuu wa chama cha Jubilee Jeremiah Kioni alitaka serikali kutekeleza katiba, akipinga mazungumzo yoyote, akirejelea mazungumzo mengine ambayo yalifeli kutatua changamoto za Wakenya. Mkutano wa leo ukifanyika baada ya wiki 3 za maandamano ambapo zaidi ya watu 40 waliuawa na polisi. Emmanuel Too, Runinga ya Citizen, Nairobi.